Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma allimna min ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Hilyatu Lubbil Masun ala al-Jawhar al-Maknun li Sheikh Ahmad Damanhuri rahimahullah. Ikiwa leo tupo kurasa bado wa 44 na tukiwa katika shairi ambayo ni kaida, shairi la 35, shairi la 36, shairi la 37, na ni kaida hizo bado tukiwa tunatiririka na ilmu maani katika kuelezea kanuni zake. Kabla sijaingia katika kuelezea kaida hiyo, tumesoma huko nyuma kitu kinachoitwa isnad, yani isnadi al-khabari katika mlango wetu. Tunatumia fursa hii kukukumbusha ili somo hili lisikupe tabu kidogo, hasa katika kaida ya mlango huo tunaoingia nao. Ni kwamba Sheikh amepoelezea pale al-isnadi al-khabari katika taarifu yake akasema dhammu kalimati ila ukhra, ni kulichanganya neno hili na neno lingine, ala wajhin ithbatin au ala wajhi nafyun, juu ya sura ya kuthibitisha au juu ya sura ya kukanusha. Mathalan, najaha zaidun au ma najaha zaidun. Tukisema najaha zaidun, kwa kaida yetu tunaingia nayo kuisoma hii, inaitwa ithbati, ijab. Ijab, yani uwe makini na hizi kanuni zinazotumika, inaitwa ijab. Yani ijab ni vipi? Kwa maana ni jambo limewajibika, limepita, ya kwamba Zaidi amefaulu. Wenyewe katika kaida yetu hiyo wanaita ijab. Na tukisema ma najaha zaidun inaitwa salbi, yani kwa maana hakufaulu Zaid, inaitwa nini? Salbi. Kwa tutasoma kitu kinaitwa ijab. Ukisikia ijab, bi maana tumesema najaha zaidun, na mfano wa mambo mengine, qama zaidun au hajasimama Zaid, laisa biqaim. Kwa ukisikia tunasema katika kaida yetu najaha zaidun, Zaidi kafaulu, tumekusudia kusema ijab. Ndiyo. Tukisema ma najaha zaidun, tumekusudia kusema salbi. Tumesema salbi bimaana hajafaulu. Nyanyuka na misamiati hiyo isikusumbue. Tumeelezea kule masala kama hayo, tumeelezea neno hilo najaha zaidun, hadha isnadu khabariyu, hii inakuwa ni isnad khabari. Haya, Ma faidatuhu, faida yake nini? Ithbatu najaha lizaidi, faida ya habari hiyo ni kuthibitisha kufaulu kwa Zaid, ambapo tumesema kunaitwa ijab, au tunayosema ma najaha Zaidun, na hiyo isnadu khabariyu pia aidan, na yenyewe tukisema ma najaha Zaidun isnadu khabariyun aidha, pia na hiyo ni isnadu khabari. Ma faidatuhu, faida yake ni nini? Faida yake nafyu anin najahi Zaid, ni kukanusha kule kufaulu kwa Zaid. Idhan, kwa ajili hiyo maelezo yetu hayo ni kwamba kama vile tulivyoeleza mwanzo, dhammu kalimatin ila ukhra ala wajhi ithbatin au ala wajhi nafi, kwa sura ya kwamba kuthibitisha ama kukanusha, ambapo tumesema kuthibitisha tutasema ijab, kukanusha tutasema salbi. Katika kaida yetu hiyo tunaisoma hivi sasa. Ma faidatul khabar, yani faida ya habari ni ipi? Tunasema isnadul khabari, faida ni ipi? Yani indama yatakallamu mutakallimu bi khabari, yani pale ambapo zama ambazo anazungumza mzungumzaji kunako habari, yani indama yatakallam maak, pale anapokueleza wewe taarifa fulani, labda mathalan mfano wetu huu ambao tumeusema sana, amesema najaha Zaidun, yani limadha yaqulu laka hadha, ma algharadhu min dhalik, yani inakuwa kwa nini aseme hivi na lengo lake inakuwa ni nini? Yani tunachozungumzia ni ile isnad alkhabari. Alkhabaru, tunapoelezea habari, yani isnadul khabari lahu gharadani raisani. Isnadul khabari ina malengo makubwa mawili ya kimsingi, japo wa hunaka aghradu ukhra tufhamu min alkalami, japo kuna malengo mengine hufahamika katika maneno, katika mazungumzo. Algharadhu alawwal, lengo la kwanza katika malengo yake ya isnadul khabari. Mfano mimi napokupa habari, annani uridu an ufidaka shay'an lam takun ta'lamuhu min qabl, yani lengo langu ni kutaka kukufidisha habari ambayo wewe ulikuwa huijui. Mfano nimekwambia najaha Zaid, limadha aqulu lak najaha Zaid, kwa nini nakwambia Zaidi kafaulu? Liannani a'taqidu annaka la ta'rifu hadha alkhabar, ni kwa kuwa mimi naamini wewe huijui habari hii kama fulani kasafiri ama kafaulu. Wa ana uridu an uallimaka bih, na mimi sina lingine, lengo langu ni kutaka kukufahamisha. Mathalan safara Muhammadun, alkitabu mufidun, mimi nakupa habari nikufahamishe kwa sababu ninaamini hufahamu. Fa ana ukhbiruka bil khabar, kwa mimi ninakueleza ile habari ambayo niliyoipata. Haya, li ai sabab, nikisha kwambia ni kwa sababu gani? Likai ufidaka shay'an lam takun ta'lamuha min qabl, ili nikufidishe, nikupe faida ya kitu ambacho wewe ulikuwa hukijui hapo kabla. Ukielewa maelezo haya vizuri, utaelewa somo. Maelezo haya wanazuoni yusamihi faidatal khabari, ulama wanaita faidatal khabari, faida ya habari ni mimi kukufidisha wewe kitu ambacho ulikuwa wewe hukijui. Wanazuoni wanasema hii inaitwa faidatal khabari. Haya yote tumeyazungumza. Aghradul khabar, habari ina malengo kama tumevyosema, imma faida, ima inaweza kuwa malengo ya ile habari ni faida, kama nilivyokuambia. Faida ni ipi? Ni kukufidisha wewe kitu ambacho ulikuwa hukijui. Wa imma lazim, inaitwa lazimu faida. Kwa hiyo tunasema tukitizama isnadul khabari tutasema lilkhabari gharadani raisani. Kwa hiyo habari ina madhumuni au malengo mawili ya kimsingi. Habari wahuma, nayo malengo hayo, alfaida ni faida, ambapo punde hapo nimeelezea faida ya habari. Nayo faida yenyewe ni kwamba ni mimi kutaka kukufidisha madhumuni ya ile habari. Uridu an ufidak madhumunu lkhabari, ni mimi kutaka kukufidisha wewe madhumuni ya ile habari. Waqad yakunu maqsudu shay'an akhar, lakini pia inaweza kuwa makusudio ni kitu kingine. Yani mfano makusudia kitu kingine, kwa maana kwamba nikusudia kusema lazimu faida. Tumeona aghradhul khabar, malengo ya habari, kuna imma faida ambayo ni kukufidisha wewe kuijua ile taarifa, maelezo ya nyuma hayo nimekupa, wa imma lazimu faida. Mfano lazimu faida ni nini? Yani uridu an ukhbiraka annani alimun bihadha, yani mimi nataka nikueleze kwamba mimi ninajua, nakupa habari kwamba mimi ninajua hichi kitu. Mathalan nikute unafua, afu nakwambia naona unafua, naona unafua. Hii inaitwa lazimu faida. Anta taarifu alkhabar, yani wewe unaijua ile habari kwamba kweli unafua. Kwa mimi nakwambia unafua, naona unafua mathalan, mfano huo nimekupa wewe mwenyewe unaijua ile habari, walakin uridu an ukhbiraka annani alimun bihi, yani mimi nataka tu nikueleze kwamba mimi ninajua kwamba kile unachokifanya pale. Yani kwa mfano akulu laka, nikwambie jiita alyawma mubakira, naona umekuja leo mapema. Wewe mwenyewe unajua umekuja mapema, alafu na mimi nakwambia tena naona umekuja leo mapema. Si kwamba nakwambia wewe hujui, wewe anta taarifu alkhabari, wewe unaijua ile habari inayokuambia. Istayqadhta min naumika nashita mathalan, istayqadhta, umeamka wewe, min naumika, kwenda usingizi wako, kutoka kwenye kulala kwako, nashita, umechangamka, yani wewe mwenyewe unaona umechangamka. Kwa hiyo wanachuoni wanaita lazim faida, wanaita nini? Lazim faida. Kwa hiyo kuna wakati unamuuliza mtu kitu ambacho yeye mwenyewe anakijua, hii inaitwa lazim faida. Na pale unapomwambia mtu kitu hakijui, ndio inaitwa faida. Kwa hiyo tunasema aghradhul khabar, malengo ya habari yamegawanyika katika sehemu mbili, imma faida wa imma lazimu faida. Na lazim faida tumeelezea, Faida ni kumweleza mtu kitu ambacho hana kabisa akilini mwake, ile habari unampasha, na kumwambia mtu kitu anakijua, habari ile anaijua, hii inaitwa lazimu faida. Na kwenye Qur'ani tutaziona hizi mifano yake, kwenye hadithi zote hizi tutakuja kuona. Mungu anapokuuliza kitu we mwenyewe unakijua, au mtume anakuuliza kitu, au malaika, Mwenyezi Mungu anauliza malaika kitu ambacho anachokijua. Wama tilka biyaminika ya Musa. Zote hizo tutakuja kuona. Sio kwamba Mungu alikuwa hajui kama ile ni fimbo. Tutakuja kuona yote hayo katika mifano tukifika. Sasa nimetanguliza maelezo kidogo haya kwa maana ya kwamba ya somo tulionalo. Kidogo katika somo letu kuna kitu kinaitwa, kabla hatujaingia pia katika mwanzo wa somo letu, hapo kuna kitu ambacho mwanachuoni wetu amechokifanya, qaddama taarif ala almuarraf, ametanguliza taarifu mbele kabla ya kile chenye kutolewa taarifu. Yani taarifu ilikuwa ndio ianze, ikaanza almuarraf, chenye kuarifishwa. Hapa kidogo tuelewane, tafafanua. Yani kwa maana Sheikh aliposema mwanzo katika kitabu chake al-isnadu al-khabari, neno hili al-isnadu al-khabari hii ni muarrafu, ndio chenye kuarifishwa. Alafu neno dhammu kalimati ila ukhra, hii ndio taarifu ya isnadu al-khabari. Kwa alichokifanya hapo, qaddama taarif ala al-muarraf. Sijui kama tutakuwa sawa sawa. Al-isnadu al-khabari tumesema ni nini? Ni muarraf, ni kitu chenye kuarifishwa ili patikane isnad. Kuna kitu ili patikane isnad, dhammu kalimatin ila ukhra, hii kuchanganya neno na lingine, hii ni taarifu ya kueleza kupatikana kitu kinachoitwa al-isnad. Kwa al-isnad ni muarraf, na hii dhammu kalima ila ukhra, hii ndio taarifu ya al-isnadu al-khabari. Kwa hiyo hapa kilichofanywa ni kutangulizwa nini? Kumetangulizwa taarif ambayo ni dhammu kalima ila ukhra, ndio kumetangulizwa mbele, ikacheleshwa muarraf. Maneno haya ili yasije yakakuchanganya katika kusoma kaida yetu. Sasa tunaingia katika somo. Kaida yetu inasema ya 35, alhukmu salbi. Nikisema alhukmu salbi au alijab isnaduhum, yani isnadul khabari, kwamba hukumu ya kupatikana salbi. Nikisema salbi, yani kwamba sicho, hajafaulu. Nimesema huko ili kama umekariri utakuwa umeelewa, upate tabu tena hapa. Awil ijab, ama kwamba amefaulu. Hii ni misamiati, lazima sasa ifahamike namna gani tunaenda nayo. Isnaduhum ni ile isnadi yao. Najaha zaidun, hii inakuwa ni ijab. Ma najaha zaidun, hii inakuwa ni salb. Sasa kujua kwamba Zaidi kafaulu ama hajafaulu, tutajua kwa kitu kinaitwa isnadu, ambayo maelezo ukirudi somo la nyuma utakuta limeelezwa vizuri kabisa, tumeelezea masala kama haya. Wa qasdu na algharad, malengo sasa. Dhil khitabi, yani dhul khitabi maana almutakallim, mzungumzaji, malengo ya mzungumzaji. Wa qasdu dhil khitabi, na makusudia, yani gharabu ya mzungumzaji, yani almaqsudu almutakallim. Dhil khitabi hapo ni mutakallim, yani mzungumzaji, Ifadatu samii ni kumfidisha msikilizaji nafsa alhukmi, nafsi ya ile hukumu, yale mazungumzo, au kauna mukhbiri bihi, au kuwa yule anaoelezwa maneno yale, dha ilmin, ni mwenye kujua, ambao hapa sasa tunasema ni nini? Ni faidatu lazim. Kule tumesema habari imegawanyika katika sehemu mbili kuu, kwamba aghradhu lkhabari tumesema imma faida wa imma lazimu faida. Kwa katika kaida yetu hapa kataja aliposema hukumu salbi au ijab isnaduhum, kupata hukumu ya salbi kwamba kitu kimefaa, yani mfano tunasema ameingia au hajaingia, bimaana kusema hukumu bisalbi, hukumu ya kitu ambacho yani hakijapatikana, au jalbi, au kitu kilichopatikana, kwa maana kwamba nimetoa mfano huko nyuma, najaha Zaidu, hii ni ijab, ma najaha Zaidu, hii ni salbi. Sasa haiwezi kupatikana hukumu ya salbi na ijab, itapatikana kwa isnaduhum, yale maegemezi yao, kwa kupatikana ile isnadi, muunganiko wa yale maneno najaha Zaidun au ma najaha Zaidu, kwa ithbati au kwa nafi. Wa qasdu dhil khitabi, na malengo ya mzungumzaji, ifadatu same, ndo ile tumesema ifadati same, bi maana kumfidisha yule mzungumzaji, ambao tumesema habari na malengo mawili, aghradhu lkhabar, lilkhabar gharadani raisani wa huma alifada. Ya kwanza ni kufidisha yule mtu asiyojua chochote, na ya pili lazimu faida. Sasa hapa anazungumzia ifadatu sami nafsa alhukmi, katika ile ile hukumu, au kauna bukhbiri bihi, au kwa yule mwenye kuelezwa ile habari, dha ilmi, ni mwenye kujua, ambao tumezungumza hapo. Ikiwa ni mtu mwenye kujua, anaambiwa ile habari inaitwa lazimu faida. Fa amma awwalun, ama hii ya kwanza faidatu, inaitwa faida, tumeshatoa maelezo yake. Wathani, na ya pili, lazimuha, inaitwa lazimu faida inda dhawil adhhani, mbele ya watu wenye akili. Aqulu, shekhe anasema isnaduhum ay alkhabari, yani bimaana isnadu alkhabari bidalili ma fi tarjama, kwa dalili ya yale iliyoko katika tarjama. Muarrafu, inama ni muarraf, alafu ile dhammu kalima ila kalimatin ukhra, ile ndio inakuwa taarifu. Nimetoa maelezo mwanzo hapa. Walhukmu salbi au lijabi, ile hukumu ya sio au lijabi au ndio, ndio inakuwa taarifu, kwa maana ile dhammu kalima ila kalimatin ukhra, ile ndio inakuwa taarifu ya isnadu alkhabari. Nataka akili itulie sana hapa. Walmuradu, na muradi alhukum, yani kwa maana kwamba taarifu tunazungumzia ni ile hukum, bi anna nisbata, bi maana ile isnad, bi anna nisbata waqi'a, ile nisbata, ile nisba, bi maana ile isnad, muunganiko ule uliopo. Mfano Zaidu qaim, hii Zaidu qaim hii ndio nini tunasema ijab, bi maana ndio taarifu ya isnadul khabari. Au laisa biwaqi'a, au laisat biwaqi'a, au tukio halijatokea la nini. Mfano Zaidun laisa biqaim, Zaidi hajasimama, bi maana inakuwa salbi. Tumeelewana uzuri? Na haya maelezo nimeshayatanguliza huko mbele, kirudisha ukatuliza akili vizuri utaelewa tunachokizungumza ni nini. Wala mukhalafa baina hadha ta'rif, wala hakuna kwenda kinyume kukhalifiana baina hii taarif wama taqaddama, na yaliyotangulia, limuraati almaana huna, kwa kuheshimu na kuchunga maana hapa, walafdhu hunaka, na matamshi ya huko yalipoanza huko, lianna alkhabara, kwa kuwa habari yakunu maqulan, Inakuwa pia kwanza inaanza kiakili, alafu wa malfudha ndio inatamkwa. Inaanza akilini alafu ndio inatamkwa. Fataarifati, basi taarifa zote hizi mbili biitibaraini, kwa mazingatio yote mawili. Inshallah tutakuja kuanza walqasdu wa qawluhu wa qasdu, yani algharad ila akhiri bait thani almuradu bi dhil khitab. Tutakuja kuanzia hapo. Kwa inshallah nimejaribu kueleza eleza hapa ili tupate umakini wa kuelewa somo biidhnillah.